Andika kitu hiki, unajibu pale kwenye comment, unajibugi kwa hisia, inakuuma sana, au unasimama katika wajibu wako kama mfanyakazi wa Yanga?
Kuna watu wawili kupitia mimi. Kuna Priva Abiudi Shayo, huyo ameajiriwa na Yanga, huyo ndo digital manager ambaye ana deals na vitu vya Yanga. Alafu kuna Privaldinho ambaye mnamuona mtandaoni.
Ndio.
Alafu kuna yule Priva wa nyumbani ambaye yuko na Mashayo nyumbani. Okay, ni watatu. Yule wa digital anatimiza majukumu yake kama sehemu ya digital pamoja na kuisaidia media na kadhalika. Huyu Privaldinho ni shabiki wa Yanga ambaye pia ni kiongozi
Yanga.
Kuna wakati naona kuna propaganda ambazo ni mbaya zinaenea. Nina followers almost 1,500,000. Naamini ujumbe wangu unaweza ukatembea miongoni mwa mashabiki wetu na wakapata picha ya kwamba hiki ambacho kimezungumzwa ni kibao, ni kizuri.
Sawa.
Kwa hiyo wakati fulani namjibu mtu kwa sababu najua nikijibu athari zake zinaweza zikawa chanya kwetu sisi, kwa taasisi, kwa sababu watu wa Yanga wataipokea na kuna watu pengine hawajui. Kwa they have to learn through it. Siwezi nikawa na followers 1,000,000 then naona watu wana damage taasisi ya klabu inayofanyia kazi, I mean brand ya klabu inayofanyia kazi, and then nimekaa kimya. Wale followers wangu kazi yao ni kupostia nini?
Sawa sawa. Genuinely speaking, unadhani Haji Manara ana furaha na kazi mnayoifanya na unadhani alifurahi usajili wako wewe na Ally Kamwe?
Nachofikiri, nachoamini mimi katika, I don't know yeye anafikiria nini, lakini siamini katika kwamba ana keki ya taifa ni keki ya Yanga ni kubwa sana. Kwa hiyo mimi naamini kila mtu ana uwezo wa kula hiyo keki na akashiba. Kwa hiyo kwa maana kwamba nafasi ya Haji ipo. Unfortunately kazuiwa kutimiza majukumu yake kuisaidia Yanga, lakini naona anapambana na brand yake, nimeona amefungua media yake, nafikiri naona ana focus na kuisupport club. I don't feel, kwa sababu mimi nachojua Haji aliwahi kupropose Ally Kamwe aende kufanya kazi Yanga. Aliwahi kupropose, nafahamu kwa uhakika, na hata Ali amewahi kukiri.
Hicho unafahamu kwa hakika?
Kwa hiyo angekuwa ni mtu ambaye hatuhitaji sisi, angeonesha hiyo nongwa. Ndio mtu ambaye alitaka mimi nisafiri na timu ambayo alikuwa wanahisi naiandika vibaya.
Okay. Faisal akasema akiondoka engineer Yanga pale, yeye anarudi kesho asubuhi. Ni ngumu sana kufanya kazi na engineer Hersi Said, eh?
I don't know, unajua ni inapotokea watu mka interfere.
Ni mkali sana.
Engineer ni mkali once anaporudia jambo mara mbili mara tatu, lakini ni mtu mmoja ambaye huwa ana yani, sina offense kwa ambao nimewahi kufanya nao kazi, lakini he is a different guy. I think asilimia 99.9 wafanyakazi wa Yanga wako confidence na Confident, sorry, na wana matumaini makubwa sana na engineer.
Wako confident, yeah?
Engineer ni, unajua sasa hivi shida iliyopo kwa Tanzania, ukimkosoa mtu unaonekana mwanaharakati, ukimsifia mtu unaonekana ni chawa. Lakini kwa mimi ambaye nimeishi na engineer, watu wanione tu chawa, lakini he is the katika wale tunahitaji supervisors, sijui niseme, achana na nafasi yake kama rais. Watu ambao nimewahi kukaa wakanisupervise is brilliant. Unajua yeye ndo aliwahi kunitumia mimi message. Sijui kuongea hii. Alinitumia message akaniambia, hongera kijana kwa kazi nzuri unaofanya.
Sawa sawa.
Yeye simjui, hanijui. Ni mtu ambaye anafuatilia, anasikiliza. Mnaweza mkakaa naye mpaka ofisini saa 5 ya usiku.
Sawa sawa.
Yaani mnaweza ile kwamba muda jioni saa 11 imeisha.
Sawa.
Bosi hapa nani Majizo?
Ndio.
Akwambia, anawaita vijana wake walio. Hem, kaeni hapa. Alafu mnapiga naye story, mnacheka, mnafurahi, alafu baadaye anachomeka hivi. Amani sikuelewi. Hivi wewe Zayana unamuelewa Amani? Ni mtu namna hiyo. Kwa hiyo anatamani ile mnavyo discuss, mnapiga story, mnacheka.
Bana, Nasikia Mayele anaondoka.
Brilliant.
Sijui nadhani hutaniambia kama anaondoka au haondoki. Sawa, lakini akiondoka tutayumba kiasi gani?
Klabu ya mpira wa miguu ina biashara nyingi sana, miongoni mwao ni exchanging of players, unamuuza, unamnunua, unamuuza, unamnunua. Kwa hiyo akiuzwa haitakuwa jambo la ajabu na akibaki vile haitakuwa jambo la ajabu.
Tunamuuza Mayele.
Nafikiri ni sehemu tu ya maisha. Unajua watu wanafikiri labda mchezaji akiondoka timu ana pesa. Messi ameondoka PSG, PSG ana hela.
Nayo.
Sasa kwa wakati fulani hivi mchezaji anaweza kadecide kwenda sehemu nyingine kwa sababu anatamani kupata changamoto nyingine au career nyingine, Au vile vile pia anaweza anaangalia maslahi. Kwa hiyo si tu Mayele, mchezaji yoyote ambaye anataka kuondoka klabu ya Yanga nafikiri anapaswa kufuata utaratibu ambao upo. Wana discuss.
Kaka, ni kweli tulikuwa tuna mnyatia Chama, Clatous Chama tumchukue kutoka Simba?
Kwa maana ya kwamba tunamhitaji kwenye timu yetu kama namba 6.
Kwa sababu kilichoonekana jana ni kwamba Simba wamekaa naye na wamefanikiwa kuokoa, yani ni kama Yanga tulikuwa tuna mpango tumchukue, sasa wamefanikiwa.
I think wanasemaga msimu wa usajili ni, wanasemaga nyani hakondi msimu wa maembe.
Okay.
Msimu wa usajili story nyingi kama hizo zinajitokeza sana.
Propaganda.
Of course huwa zinajitokeza kwa wingi. I'm not saying kama ni propaganda kwa sababu I have a limit kwenye responsibility yangu ya majukumu.
Yeah.
Majukumu ya usajili, offers na kadhalika, nafikiri hapo level management. Maybe inawezekana timu iliwahi kumhitaji au maybe inawezekana tu ni Chama anataka kuwachokonoa klabu yake, labda anataka mpunga uongezeke. It happens in life.
Sawa sawa.
Kwa hiyo siwezi nika comment kama tuliwahi kumhitaji ama tuliwahi kumhitaji kwa sababu iko on top of my responsibility.
Priva, kama ilivyo wewe, mimi pia tulisoma chuo kimoja, tulisoma vitu tofauti na media. Na Mimi nasoma political science na public administration.
Hivyo umesoma mambo ya nini? Ndio maana uko mwanasiasa sana ndugu yangu.
Siasa nilikuwa nafanya pale ubunge UDOSO nini nilikuwa nafanya. Sasa
Wewe uko kwenye maandamano yale?
Maandamano nimewahi kushiriki.
Yale ya UDOM, ya kina Mwakibinga, si Mwakibinga.
Kindaki, kindaki. Vizuri sana. Sasa hiyo story nyingine. Sasa Priva, mimi nataka wewe uzungumze na washikaji kama sisi. Unaona huu ulivyomtafuta Shafii na watu wengine, nafasi ulizotafuta kuandika, kuna washikaji kibao wanatafuta hizo nafasi. Hapa mimi wanakuja watu kibao EFM, najua watu kibao wanaenda Clouds pale, labda wana uwezo kuliko sisi au wana uwezo kama sisi, lakini hawajapata hizi nafasi, hawajaenda Clouds, hawajaenda Yanga. Okay? And they are out there, wana push, wanajaribu. Kutana na mwana yuko pale, pengine naye anakutafuta DM sasa hivi mwanangu. Yaani kama ulivyokuwa unatafuta washikaji DM, sasa hivi mimi najua kuna wana kibao, yani wanakusaka wewe DM, yani nini, wanaamini tu utasaidiwa mahali. Hebu ongea na mshikaji wetu wa namna hiyo.
Mimi nafikiri kwa mfano ukiangalia maisha yangu mimi nilikuja na nguo zangu da, si hakuna mtu aliyenipigia simu akaniambia njoo da nikupe kazi. Nimewahi kufanya kazi katika mazingira ambayo kwa wiki nilikuwa napata shilingi 10,000 kwenda mara mbili. Nitafuta story yako ikiandikwa 5,000. Sometimes inaweza isiandikwe kabisa. Lakini sikuwahi ku give up kwa sababu sikuwa na haraka. Niliamini kwamba muda upo, nafasi ipo, na niliamini kuna siku mambo yatakaa sawa. Shida moja tulionayo, vijana wengi ambao tunakuja kwenye media, tunataka within a short period of time tuwe na success ambayo anayo Shaffih Dauda Au Millard Ayo.
No, Millard.
Ukija ukimfuata Millard Ayo anaweza kukwambia kuna siku alikaa wiki nzima hajala nyama. Alikaa kwenye nyumba, kwenye chumba kidogo labda umomo ndo, yani kama kuna mtungi wa gesi, kuna nini. Kwa hiyo unahitaji muda, unahitaji kuwa creative. Cha muhimu zaidi kuliko vyote, hakikisha akili yako ya creativity inafikiria mara 10 ya akili yako ya ninapata nini. Yaani ubunifu wako ndio uwe kipaumbele kuliko kile unachokiingiza. Kuna mtu anakuambia brother, mimi nafanya sana lakini comment chache, nisaidie kuposti nipate comment nyingi. Nisaidie kuposti, nisaidie kufanya hivi. Yaani kumbe akili yake inawaza anachokipata kuliko anachokibuni.
Sasa
The more unavyozidi kubuni, mimi naamini kwamba ukibuni mara 20 utapata mara moja ya kile ulichobuni. Kwa hiyo the more unabuni, kwa hiyo maana yake nikibuni mara 40 ni mara 2, nikibuni mara 80 maana yake ni mara 4. So the more unavyobuni vitu unakuwa creative commitment. Mfano mimi gari yangu pale na plate number ni ECT.
Ndio.
Nilisema ni inspirational kwangu. Hii niliweka ni educations kwamba lazima usome.
Ndio.
There is no, lazima uwe na elimu. Kama sio lazima ya chuo, lakini lazima uwe mtu anasoma soma sana. Kitu cha pili niliweka kitu kinaitwa commitment, C ile. Kwamba lazima uwe committed. Alafu cha tatu ni talent.
Sawa sawa.
Hivi vitatu vyote ukivitumia kwa wakati mmoja, yani angalia talent yako ulionayo ni nini? Hata ukileta kwenye Kiswahili elimu, si ndio? Changamoto ambayo ndio ile C, yani kwamba lazima utatue changamoto za watu. If you want to be success, tatua matatizo ya watu.
Sawa sawa.
Angalia audience yako Instagram inataka nini? Watu wanataka usajili, okay. Usajili wanataka nini? Hawataki propaganda. Story, wanataka story gani? Kwamba leo nikisema Kylian Mbappe anakuja Yanga.
Ndio.
Ije kweli ili watu kesho waje.
Sawa sawa.
Kwa hiyo lazima utatue changamoto, yani watu wanafikiria nini. Alafu ni talanta. Talanta yako ni unaweza kuandika, unaweza kuongea, unaweza ukatamani kuwa kama Millard Ayo, kumbe wewe sio Millard Ayo, wewe ni Mwijaku.
Ndio.
Unaweza ukatamani kuwa labda kama Mama Samia, kumbe hapana, wewe unapaswa kuwa mpinzani, wewe kazi yako ni kukosoa serikali ili mambo yaende sawa. Kwa hiyo lazima pia uitambue talanta yako nini. Kabla ya kutamani vya watu wengine, fikiria kwanza wewe unaweza kufanya kitu gani.
Sawa sawa.
Nafikiri if ukiwa na hiyo mentality ya kwamba nilicho nacho mimi ni success. Mwala alikuwa mfupi, watu angeweza kufikiri ule ufupi wake ni changamoto. Lakini ufupi wake ndio uchekeshaji wake na maisha mema.
Sawa sawa. Hii gari ni gari yako ya kwanza?
Yeah.
ECT.
Nilinitesa sana kwenye kuisubiri eh.
Hujai kuwa na gari nyingine.
Hapana, sijawahi kuwa na gari.
Hongera sana mwanangu.
Shukrani sana.
Yaani hiyo story hiyo ya kutoka nini, kutoka kwa bibi na makaratasi na Udom Channel, Mwananchi Channel 10, Clouds, Yanga sasa na mpaka hii gari ambayo umemaliza hapa kusema hizi ECT.
Yeah.
I'm very happy and proud of you brother. Naamini tutaendelea kupiga sana. Bwana, mimi nilienda kwenye tukio pale la Tanzania Digital Awards na Serengeti Bites ndo wanaandaa zile tuzo, na pale wakasema kwamba klabu ya soka ambayo inafanya vizuri zaidi kwenye digital kwa mwaka 2022, wakasema kwamba Yanga ndio wanafanya vizuri zaidi. Na mimi kama mwanachama wa Yanga nilikuwepo pale, nikasema hii tuzo yetu lazima mimi Kaka.
Hivi kumbe ni mwenzetu eh? Okay.
Unajua mimi nishaikuwa kwenye kamati ya hamasa kipindi kile cha Mavunde na kina Suma Mwaitenda.
Ah, kipindi kile nishakumbuka inaitwaje ile?
Yani wakati ndo tunaanza wiki ya mwananchi.
Ah.
Umeelewa?
Nakumbuka ile, nakumbuka.
Tukua pale vizuri. Mimi mzee, we mwananchi kabisa kabisa. So mimi nikashukuru na nikasema hii tuzo kwa sababu wewe ndio kiongozi wetu pale digital, nikufikishie, na nashukuru kwamba nimeweza kukuona, naamini utaifikisha kwa wananchi, au sio?
Asante sana.
Hii hapa bana ndio tuzo yenyewe.
E bwana, wananchi, hizo tuzo ya Yanga ni tuzo ya wananchi kwa sababu wao ndo wanaifanya digital kwa strong.
Yes.
Unajua tofauti ya kuna positions ambazo you can just work na mambo yakaja. Mtu wa finance anasubiri tu labda watu wa sponsorship waje na kadhalika. Lakini unapozungumzia digital unazungumzia
Watu.
watu. Kwa sababu sasa hivi klabu ya Yanga ndo klabu ambayo iko nafasi ya 4 kwenye takwimu ya 4 ya 3 ya 4 kwenye ya 4 kwenye takwimu za vilabu ambazo YouTube channel zao zinafanya vizuri sana.
Sawa.
Sisi sasa hivi tuna viewers milioni 48 ambao wameview content zetu kwenye YouTube channel ya klabu ya Yanga.
Sawa. Sawa.
Lakini vile vile klabu ya kwanza ni wako Ahli, wako Zamalek, afu anafuata Raja Casablanca.
Sawa.
Then tunakuja sisi wananchi. Lakini vile vile ni klabu ambayo hivi sasa kwenye social media
Kusini mwa jangwa la Sahara, maana yake si ndio wa kwanza, kwa sababu hao wote umewataja ni wa kaskazini.
Waarabu, Afu kweli? Kwa kwenye swala la Pan-Africanism, tunakumbuka Pan-Africanism.
Sisi ndio tunaongoza.
Kwa hiyo bwana, niwashukuru sana. Tumekuta klabu ilikuwa inapambana sana kwenye digital. Kikubwa ni sio kwamba sisi tuliingia ndo tumeleta mapinduzi, hata walokuwepo kina Amani, kina TJ wamefanya kazi kubwa sana.
Ndio. Sasa
Walikuja walipokea timu wakati miaka nyuma kidogo digital kwetu haikuwa stable sana, kwa sababu nakumbuka hali ya kiuchumi pia klabu haikuwa strong mpaka ambapo wamekuja fadhili kama kina GSM na kuanza kuitia nguvu.
ndio. Yeah.
Ndio maana amekuja kuona hivi sasa tuna jeuri, tuna applications,
Yeah.
klabu ambayo ina mtangazaji wake kwa maana ya Lwata na ambaye amekuwa akifanya vizuri. Kwa hiyo hii yote inatokana na uwekezaji ambao unafanywa.
Yeah.
Bwana Ghalib, Transformations almost 4 billion aliwekeza kwa La Liga.
Yeah.
Lakini vile vile wananchi, hii tuzo ni ya kwao. Kwa hiyo waliokuwa wanauliza digital inafanya nini, hii ni nini, tunaweza tukawauliza.
Hii ni nini?
Tunawashukuru, Hii ni nini?
Hapa ni wapi?
Kwa hiyo tunawashukuru sana Tanzania Digital Awards. Niliziona of course, na tulipokea pia email yao ya kwamba tumeshinda.
Yeah. Sawa.
Kwa nafikiri pia tulikuwa kwenye mchakato wa kutaka kujua ni namna gani tunaweza tukapata hii zawadi yetu.
Yeah.
Kwa hiyo tuzidi kuendelea kuwaomba pia nyewe wadau, vyombo vya habari, EFM tumekuwa pia tukifanya kazi kwa ukaribu vile vile, challenge za hapa na pale, kwa sababu maoni, Mungu alimpa kila mtu akili yake.
Sawa. Yeah. Yeah.
Kama hivi vidole hatuwezi kufanana. Huwezi kusema hiki ni kizuri kuliko hiki au ni bora kuliko hiki, vyote vina umuhimu wake.
Okay.
Kwa hiyo nachoshukuru pia hata media zimekuwa zikitoa support kwetu sisi.
Okay.
Tunapokuwa na jambo letu ambalo linahitaji kupush digital, imekuwa pamoja na sisi. Kwa hiyo nashukuru sana TDA.
Yeah, Tanzania Digital Awards.
Nashukuru sana kwa hiyo.
Bana Priva, mimi nakushukuru ndugu yangu, imekuwa wakati mwema kuonana na wewe. Nikuache uende. Ile jambo lako la shule lile nitalisema wakati mwingine.
Ile?
Ngoja nikaushe. Bana, acha nisiendelee hapa. Wewe acha kurekodi.